Wale waasisi wa dini kuanzia mitume wote walioteremshwa Mungu na vitabu walikuwa wakikaa pamoja. Historia ya dini inataka umsogelee hata muovu kakae naye, achilia mbali mhubiri wa dini tofauti na wewe. Katika historia ya vitabu vya dini vinasema mwisho wa dunia kutakuja mtu ataitwa Masihi Dajjal. Vitabu vyote vipo. Masihi ni wakala mbaya wa shetani atakayekuja mwisho wa dunia, ambaye ataisambaratisha dunia na kuigawanya dunia na kutesa watu, kukufurisha watu, kutaka watu wamwache Mungu wa kweli, wamwabudu sheitani na yeye wamfanye Mungu. Huyu Dajjal atawasumbua wanadamu wote bila kujali dini zao. Mwishowe waumini wataanza kupambana naye. Kwetu kwenye Uislamu, katika vitabu vya hadithi, tutapambana naye, atakuwa ametuelemea. Ikifika wakati wa swala ya dhuhuri, wakati katika viwanja vya msikiti mtukufu wa Jerusalem, atateremka Isa, Yesu Kristo. Atawakuta Waislamu wanasali sala ya dhuhuri. Waislamu watamkaribisha mbele aswalishe. Atasema hapana, imamu wa miongoni mwenu alowekwa na mtume wenu ndio waendelee kuswalisha. Ataswali pamoja na Waislamu. Akimaliza ataongoza jeshi la Uislamu. Yeye ndio atakuwa steli wa kupambana pamoja na Waislamu kummaliza Masihi Dajjal, na hatimaye atamuua na dunia itafarijika. Waislamu waulize mashehe, haya maneno kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tunabaguana nini? Shida iko wapi? Kuna shida? Kwa hiyo hili ni andiko ambalo liko kwenye vitabu, sitengenezi. Ukienda kwenye vitabu mkayaangalia ya mtayaona. Sasa kwa hiyo sisi kwetu hasa Waislamu, Yesu ni mtu muhimu kwetu ambaye ni Isa. Muislamu kama hamuamini Nabii Isa kwa makubaliano ya vitabu vyote, anakuwa sio Muislamu. Uongo mashehe? Kama anasema Isa simtaki, sio nabii wa Mungu, anakuwa sio Muislamu. Ili uwe Muislamu lazima umwamini kwamba Isa wa anna Isa nabiyullahi wa rasulu. Tena sisi tunasema Isa ni mtume wa Mungu na ni mtumwa wake. Tena kwenye maneno yetu tunaambiwa wakalimatuhu, na ni neno lake, alqaha ila Maryam, Mungu aliliweka kwa Maryam. Haya maneno ni ya Uislamu. Isa ni neno lake Mungu aliliweka kwa nani? Kwa Maryam. Kwa hiyo wenzangu huku wachungaji, kama hamuelewi elewi kuhusu Isa, njoni huku nikupeni vitu, nawakaribisha. Msipate shida. Yaani mkija huku mtu akiamua anataka kuja kwa Uislamu wala asipate shida, inakuwaje haiwi? Isa yupo huku. Upendo na amani, dini mbalimbali. Asanteni sana.
Wajumbe na viongozi wa dini, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetambulishwa jina langu, mimi ninaitwa Ven Kenan Boniface Mwegoha, ni kiongozi kutokea kanisa la Anglican. Ninaongoza makanisa yaliyopo ndani ya wilaya ya Kigamboni yote pamoja na kipande cha wilaya ya Temeke. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi katika nafsi za viongozi wa kamati yetu na mimi niwe miongoni mwa watu wa mada. Lakini pia nikushukuruni nyote kwa kuwa tayari kunisikiliza. Ninayo mambo machache. Jambo la kwanza, napenda nizungumzie kidogo nafasi ya sisi viongozi wa dini katika nyakati hizi za uchaguzi. Tuna mambo ya kufanya muhimu sana yafuatayo. Jambo la kwanza muhimu sana, Ni sisi kuelekeza dua zetu na sala zetu kwa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, ili kwamba ajalie uchaguzi uende kwa amani, lakini pia Mwenyezi Mungu huyo huyo atujalie kupata viongozi stahiki. Katika karne ya sayansi na teknolojia, mkiongozwa na viongozi magarasa, nchi itayumba. Lakini jambo la pili la wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini ni kuwahimiza na kuwahamasisha waumini wetu wote misikitini na makanisani waende kusikiliza sera za vya hawa ambao wameomba nafasi mbalimbali, awe diwani, awe mbunge, awe rais, wakasikilize sera zao. Lakini la mwisho tuwahimize pia siku ya kupiga kura. Kuna watu wengi sana wanapendaga kupuuzia puuzia. Kura yako ndiyo hatima ya nchi yetu, sio swala la kupuuzia. Kwa hiyo tuwahimize waumini wetu kwenda kupiga kura. Na kiongozi mzuri ana sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni lazima ajue kuwasimamia walio chini yake. Na sifa ya pili ya kiongozi ni yule ambaye anakuwa kiongozi mbunifu. Kiongozi mbunifu ana sifa ya kukesha, halali usingizi, anafikiria ya kesho afanyeje. Hizo ndio sifa kubwa. Mbali na elimu, lakini kiongozi lazima abebe hizo sifa mbili, awe anajua kuwasimamia walio chini yake, lakini pia kiongozi aweze kuwa mbunifu. Wakati shehe mkuu hapa akichagiza akanikumbusha mambo fulani. Mimi katika chuo nilichosoma elimu hii kumuhusu Mungu, moja ya sharti ya chuo kile ni lazima usome somo linaitwa Islamic Religion mwaka mzima na ufanye mitihani na ufaulu. Kwa nini tunasoma somo hili? Tunasoma somo hili kwa sababu wewe unakokwenda utakutana na watu wa dini mbalimbali. Kwa hiyo unaandaliwa kuwa na mazingira ya mahusiano mema katikati ya jamii ambayo unaiendea, ufahamu na upande wa pili kukoje. Sasa nataka nikupeni jambo moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba watano. Katika wale maswahaba watano alimpenda sahaba mmoja sana kuliko wengine, na huyu sahaba alikuwa akiitwa Abu Bakar. Waislamu tuko pamoja, mswalieni Mtume. Shehe alisema anapiga nondo, basi mimi naleta upako. Lakini pia ukisoma habari za Yesu Kristo ama Nabii Isa, alikuwa na wanafunzi 12. Katika wale wanafunzi 12, mmoja alimpenda sana kuliko wengine wote, na huyo aliyependwa sana anaitwa Yohana, ama kwa lugha nyingine tungesema anaitwa Yahya. Mimi nikawa najiuliza swali, kule kumpenda mmoja kuliko wote maana unabagua? Kwa Muhammad hivyo hivyo, maswahaba watano wale, lakini akampenda mmoja zaidi, Abubakar. Huku kwa Yesu nakuta yale yale, anampenda mwanafunzi mmoja zaidi. Siku moja nikamuuliza mwalimu wangu mmoja wa Kijerumani, nikamwambia hii kitu tafsiri yake nini? Akaniambia anayependwa zaidi ni yule anayefanya sawasawa na matarajio ya mwalimu.
Kama kuna jambo Mwenyezi Mungu analipenda duniani ni amani. Lakini amani hiyo haitakuwepo kama sisi hatutokuwa na ufahamu mzuri wa kuishi sawasawa na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kama sote tukiishi sawa na matakwa ya Mungu, amani itakuwepo. Maana hapatakuwepo kumtukana mwenzie wala kumwibia mwenzake wala kumfanyia fujo mwenzi wake. Wote tutakuwa katika mstari mzuri, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu atatupenda. Sasa ndugu zangu, uongozi ni kutimiza wajibu. Uongozi sio kukaa kiti cha mbele tu. Samahani mkuu wa wilaya. Uongozi ni kutimiza wajibu wa wale waliokupa wewe hisani ya kuwa hapo ulipo. Hapa mbele tuna shehe huyu wa wilaya, ana wajibu wa kufanya kwa Waislamu na wanamtarajia sana. Lakini mbele tuna mkuu wa wilaya, kiongozi wa serikali, naye ana wajibu ambao anaufanya kwetu sisi. Unasikia anaombewa dua na watoto hawa kwamba abaki hapa hapa Kigamboni, maana yake kuna vizuri alivyovifanya na watoto wale wameridhika. Sasa ndugu zangu, mimi niseme si kwa upendeleo, lakini kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anayo aliyoyafanya, na sisi tunampa stahiki yake, kwanza kumshukuru.